Bwana Miraji, MARAMOJA, nataka sasa nikurudishe kwa mpinzani upande wa pili.
Ndio.
Ni kama Yanga sasa mbio zake za ubingwa ni kama zinaanza kuonekana kuwa ni nyepesi, japo imebaki michezo 10, kwa sababu sharti uwe bingwa umfunge mkubwa wako, mkubwa mwenzio. Simba akashindwa kumfunga michezo yote miwili Dar es Salaam Young Africa na tofauti ya alama 5. Je, tuseme kwamba njia ya mtani wako ni ishakuwa nyeupe ama bado mnajipa matumaini?
Sisi hapa tunasubiri kadari tu, kwa sababu kama juhudi tumefanya raundi ya kwanza Zanzibar mechi suluhu, tumefanya raundi ya pili Meja mechi suluhu. Juhudi si tumefanya, tunasubiri kadari. Lakini ukweli ambao haufichiki, ukweli ambao hata ukikufikia kama unauma, huo ndio ukweli. Ukihitaji kombe lolote hapa ndani lazima umfunge Yanga. Sisi tumechukua muungano, tumemfunga nani?
Yanga.
Sasa sisi jana tungemfunga Yanga tungeinua matumaini matatu. Cha kwanza tungetoa rosto ya kumfunga Yanga kwenye ligi ya NBC. Kwa sababu kama msimu kumfunga tumempasua, ila kwenye ligi ya NBC umeona, tungetoa ile arosto na tungetoa ule mfululizo wake kuto kufungwa. Hiko cha kwanza. Cha pili tungefufua matumaini ya ubingwa. Umeona? Cha tatu, hata kama Yanga ingechukua ubingwa
Lakini tayari mshamfunga.
tushamfunga, tunaposema kujifichia.
Tumemfunga mtani.
Umeona? Sisi wote tumechukua pointi 4 kwako, ubingwa umechukua kwa hao wengine.
Lakini umechukua.
Sijui unaelewa eh. Kwa hiyo sisi hivi tunasubiri kadari, ila juhudi tumeonesha. Viongozi baadhi tumeona mapambano, mchezo wa Zanzibar wa kwanza wa ligi, mchezo wa pili Zanzibar, umeona fainali muungano tumeona, na mchezo wa Meja tumeona. Ila wengine tunaona mapambano yao, umeona, na hata kodi ya jana kuna baadhi ya viongozi ndio wametoa kodi, ila tuhitaji kuongea mengi, tunaacha tuyapite, si ndio? Na kitu kingine cha kusisitiza, umeona, ukitaka kumfunga Yanga au ukihitaji kumfunga mtani, uache kazi, uache kazi, uache kazi, uache kazi, uache kazi. Ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi.
Kwa nini uache kazi?
Ndio utampasua Yanga.
Kwa nini uache kazi, uache kazi, ufanye kazi, ufanye kazi?
Hivyo wewe unavyofikiri Yanga kakurupuka mpaka kutafuta nyumba ya jirani. Wewe unavyofikiri nyumba ya jirani Yanga kaitafuta jana tu.
Miraji, nyumba imehusika.
Ha? Yale si mambo ya Ndondo Cup yale?
Mambo ya
Ya Ndondo Cup yale? Hivyo mimi nikuulize kitu kimoja.
mambo ya ndoto.
Ushajiuliza usalama wa wachezaji wa Simba? Au ushajiuliza kama Yanga mpaka kwenda kule kuna vitu gani anavitumia nyuma ya pazia? Unajua hivyo vitu inabidi tuulizane. Hawa wachambuzi wetu hata kama wanachukua bahasha, basi kuna vitu vingine uwe muwazi. Hata huyo anaokupa bahasha anajua kabisa kama huyu hata kama nampa bahasha, kuna baadhi ya matukio natabidi niyapunguze. Ushasoma? Walikuwa wanatuambia sisi Selemani Mwalimu, anamwaga maji ndio maana anakuwa na uwezo.
Maji ya bluu, zambarau.
Simba hawamwagi mpaka kimwaga maji ndio anakuwa na ubora. Jana wamemwaga nini? Au tupo msimu wa kilimo lazima umwage maji. Uwanja una maji, mnalalamika una maji, una tope. Mbona nyinyi mnaenda kuongeza maji ndio uwe na tope zaidi?
Ya nini maji?
Eh?
Ya nini tena maji?
Sasa hivyo vitu sisi tunavyoviongea na tunaamini kwenye mchezo wa mpira hivyo vitu vipo.
Ndio.
Walikuwa wanatupinga. Sasa mbona leo hii mbona hawajaandika au hawajaposti kwenye peji zao? Ndio maana kuna wachambuzi wengine sisi tunaita madalali.
Mada?
Madalali. Mbona?
Nini sasa mada?
Dalali kitu kikiwa kibovu anaweza akakisifia kiwe kizuri achukue chake aondoke. Ndio maana tunawaita madalali. Wewe kama kweli ni mchambuzi, unajisifu ni mchambuzi bora. Yale ndio matukio ya kuelezea kiufundi.
Athari zake.
Umeona athari zake ni zipi? Umeona mchezaji anatoka tu kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Si ndio? Je, huyu ambaye anaenda kumzuia, umeona inalindwa vipi afya yake? Eh? Je, huyu anaingia uwanjani tunaamini vipi kama hajatumia kitu chochote ambacho tofauti na mchezo wa mpira? Ndio vitu ambavyo wanatakiwa ongee.
Na.
Umeona? Lakini angalia madalali. Mmoja hapo yule dalali Mwanya, mbona ongelei? Mbona hajaposti chochote? Sisi tulikuwa na posti issue Selemani Mwalimu yule. Si ndio? Mbona dalali Mwanya sijaona jana kuposti? Umeona ule ushamba ulioleta Yanga, umeona?
Wanatokea nyingi.
Na ule ushamba mwingine alikuwa anasema sijui vihatarishi, sijui vinini. Umeona alivyokuwa anavyofanya Selemani Mwalimu, mbona alikuwa ongei jana? Mbona hajaposti? Ndio maana tunasema sisi wanatumika na ni madalali. Wakatae sasa. Lakini wapo wachambuzi hapa wanasimama kwenye haki. Na madhaifu yao tunakubali wanayo, lakini wanasimama kwenye haki. Wameposti Yanga sehemu walipocheza vizuri wamesifia, Simba sehemu walipocheza vizuri wamesifia, Yanga walipoteleza wamekosoa, Simba walipoteleza wamekosoa. Wamejitahidi kuongea ukweli. Umeona? Ndio maana hata pale wanapoteleza sisi tunawatetea. Lakini angalia mmoja hapo mchambuzi Mwanya kafanya nini? Anajiita mchambuzi, yule mchambuzi dalali.
Sasa Miraji, hapo hapo ni kama mwalimu Pedro Goncalves kamshindwa Steve Barker bwana. Kaka, michezo miwili wamekutana, Muungano kamfunga, ligi kuu hapa kapata michezo mitatu, sare mbili, kashinda mchezo mmoja Steve Barker.
Wewe yule kocha brother. Michezo mitatu.
Je, unakubali kwamba Yanga sasa hivi ni sehemu mwalimu wao ama kikosi chao kuna ubora umepungua ama mwalimu ana udhaifu ndani ya timu yao?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua kocha usipende sana kumkagua kwenye michezo mikubwa sana. Michezo mikubwa sana inakuwaga ina pressure. Michezo mikubwa sana hawa wachezaji wanakupa kama kaka kuona. Mchezaji anaweza akawa chini, siku hiyo akawa juu. Mchezaji anaweza akawa juu, siku hiyo akawa chini. Mfano mdogo mimi nakutolea. Umeona sabu ya Allan Okello? Edmundi jana hata sabu hakumweka kwa sababu ile issue ya Zanzibar. Wamemweka Mwanengo. Mwanengo kaenda kuua timu kabisa. Umeona? Umeona? Umeiona hiyo? Edmundi ugali wake upo hatarini. Hata sabu hakuwekwa. Kwa sababu kama angewekwa ile sabu alikuwa anaingia yeye. Kaingia Mwanengo kaenda kabisa kuua timu. Si ndio? Kwa hiyo kocha unaweza ukamtathmini kwenye mchezo mkubwa na vile vile unaweza usimtathmini kwenye mchezo mkubwa, kwa sababu hii michezo inakuwa ina pressure sana. Kocha unatakiwa umtathmini kwenye muendelezo wa michezo mikubwa. Kaicheza mingapi? Timu imecheza kwa staili gani? Timu imeshinda kwa staili gani? Au imesuluhu kwa staili gani? Hapo ndo unapata majibu. Lakini kwa mchezo wa jana mimi siwezi kumhukumu. Siwezi kumhukumu Pedro.
Au mnafurahia
Wala siwezi kumhukumu Mona Beka kwa sababu nao binadamu, sometimes wanazidiwa. Ndio maana wanahitaji wasaidizi. Je, wasaidizi waliokuwepo Mona ni sahihi kwenye kunusa matukio? Ni sahihi kwenye kubadilisha mchezo? Ndio vitu ambavyo vya kuongelea. Lakini ukijumlisha kwenye michezo yote mitatu, Pedro kazidiwa na Beka. Lakini kwa jana wote unaweka hivi. Ndio maana ule mchezo mimi niliuweka kati. Lakini sisi natuma kwa matukio mawili. Tukio la kwanza mtani kutoka nyuma kuja mbele. Tukio la pili tumeshindwa kufufua matumaini ya ubingwa. Hayo ndio matukio yanatuuma, lakini ukienda kwenye uhalisia wa mchezo utakosoa matatizo ya wachezaji, utakosoa matatizo ya makocha, lakini hauwadai. Hauwadai.
kwa hiyo pale Msimbazi hamna lawama, alaumiwi mtu.
Hatuna lawama. Halaumiwi mtu. Tunaangalia mwendelezo tu wa matokeo.
Je, tuseme kwamba ni kama mtani wako kidogo kiwango msimu huu kimeshuka, ndio maana na wewe unapata kile daraja la kuvukia?
Kwa ligi ya ndani? Kwa ligi ya ndani Yanga bado upo bora.
Lakini kipindi hicho bwana ubora wake alikuwa anakufunga, sasa hivi hakufungi, ubora unakuwaje hapo Miraji?
Unajua unashinda kunielewa. Yanga tungekuwa tunamuongoza ligi, mimi ningeamini Yanga kiwango kimeshuka. Ushanielewa? Lakini Yanga anaongoza ligi, yupo kwenye malengo yake. Ndio maana hata jana mechi ilivyoisha alishangilia suluhu kwa sababu yupo ndani ya malengo yake. Sio unaelewa? Sisi malengo yetu ilikuwa hii ni kushinda tu mchezo wa jana. Sawa? Lakini hata sisi tumecheza vizuri, ingawa kulikuwa kuna makosa ametuadhibu na Yanga alifanya makosa aliwadhibu. Si ndio? Lakini hauwezi ukasema Yanga ameshuka afu yupo juu wastani wa pointi 5. Leo hii una discuss hapa Yanga, ukiacha kadari, nani anaweza kusimama na Yanga? Acha kadari ya mpira. Kwa sababu sisi hivi tunasubiri kadari ya mpira. Nani wa kusimama na Yanga? Nitajie nani? Umeona? Ndio maana nikakwambia kwa hapa ndani Yanga bora, hata kama wewe umetoa naye suluhu. Ila kitu ambacho sisi vile vile tunajivunia, heshima ya dabi inapatikana, ushasoma, na heshima ya Simba inapatikana.
Manake hatufungwi na vile vile tunacheza mchezo mzuri wa dabi.
Yaani mimi leo hii hata ukiniambia kesho tunakutana na Yanga, nitakuwa na pressure tu ya dabi, lakini uoga sina. Nikiangalia kikosi changu naamini twende.
Yaani kama ingekuwa inawezekana michezo 10 iliyobakia, kama ingekuwa inawezekana tucheze fresh.
Twende. Tunabonda na Yanga, safi tu. Utakuwa na pressure dabi hiyo ikimbiliki, lakini ule uoga kama miaka kadhaa iliyopita. Umeona wewe unabudo unakuta kule mtu na Stefan Aziz Ki chini ana Lydia Ucho, mbele na Mudathiri. Haya wewe Mzize yupo kwenye fomu yake, wewe huku da hata uelewi ile kidogo unakuwa una pressure dabi na uoga wa kikosi cha Yanga. Lakini sasa hivi uoga sina, pressure dabi bado ipo, hiyo ikimbiliki. Mimi kesho ukiniambia na Yanga poa tu, wala sina pressure.
Miraji, ni kama kwa Mwenda ilikuwa kwenu ni daraja, mkapita mkafanikiwa kupata goli mbili, lakini Atola ya Ukwasi michezo hii miwili yote mfululizo ni kama anazisumbua sana winga za Simba. Hili nalo umelionaje kwa
Unajua umeshindwa kuelewa. Upande alikopo anacheza Kwasi, Yao Kwasi.
Atola ya Ukwasi?
Kule alikuwa anacheza nani?
Alikuwa anacheza Mpanzu kule.
Kule alikuwa anacheza Chama, anacheza Mpanzu. Angalia wachezaji wana staili gani. Umeona? Na Yanga walikuwa wanacheza kwa staili gani? Na Simba walikuwa wanacheza kwa staili gani? Mpanzu akipata mpira unaona kabisa ni kitu ambacho amekifanyia mazoezi, lazima ingie ndani. Chama lazima ingie ndani. Yanga akipata mpira wanakimbilia pembeni. Yao Kouassi yupo free, kwa nini asionekane? Mweke Aniseti, mweke Libasse. Alafu ongea hiyo kauli, mimi ningekuelewa.
Lakini Zanzibar nao kwa dakika alizocheza kidogo Libasse machachari yake wanasema watu hawakuyaona kivile.
Palikuwaje? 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 Alipiga mitungi kama jana. Alipiga mitungi kama jana.
Hapana, lakini hakuonekana.
Kwa dakika chache alizocheza Yao Kouassi, tunakubali kacheza kwa ubora. Je, tujiulize huo ubora wa Yao Kouassi ulipatikana maeneo gani? Ubora wa Yao Kouassi ulipatikana kwenye kumuini Aniseti. Umeona? Kwenda kuini matatizo ndani ya box moja hapo, goli ambalo anatakiwa kufunga Aniseti. Ndio ubora wa Yao Kouassi. Jana niambie Yao Kouassi alikuwa na wini kwenye kumkaba nani? Hakuna, wachezaji wote wanakimbilia ndani, mtu yupo free.
Kwa walikuwa wanakimbia.
Na Yao Kouassi akiwa yupo free, ana hatari mbali, ana hatari karibu. Kwa hiyo ipo kwa jana sawa, mimi siwezi kukataa kutokana na nini? Na mfumo ndo nakwambia pale. Pale ndo unahitaji wasaidizi, unaangalia kwa nini Yao Kouassi anacheza free. Na lengo ni nini? Kwa nini umemuingiza Depu? Sasa hata kama Steve Barker kichwa kimenoki, wasaidizi. Bwana kocha yeye hapa 1 2 3 4 5. Hivi hivi wamebadilisha, wanacheza hivi hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio mchezo wa mpira. Kwa hiyo kwa jana tutaongea vitu vingi, lakini kiukweli nawapa pongezi wachezaji, nawapa pongezi baadhi ya mashabiki waliopambana. Umeona, nawapa pongezi benchi la ufundi, nawapa pongezi baadhi ya viongozi wamepambana sana. Respect sana.
Tuiache timu iwepo msimu huu, tuongeze watu wachache, ama tuseme kwamba marekebisho yawe machache ama marekebisho yawe mengi kwa mechi za mtani, kwa sababu ni mkubwa mwenzio.
Tunahitaji takriban wachezaji wasiopungua 4. Tunahitaji maseka wote wawili. Umeona, maseka afu wote wenye ukatili. Ushansoma? Tunahitaji kiungo ambaye wa kumsaidia Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo hata kuvunja mistari miwili. Namzungumzia kama Duke Abuya. Akicheza 8 na kupa, akicheza 6 na kupa, afu kwa utulivu anavunja ile mistari. Alafu tunahitaji yani fullback wa kumsaidia Shomari Kapombe mwenye uwezo mkubwa. Mligo Nixon Kibabage tuwape msimu mmoja bado wapo bora.
Mimi
Umeona hayo maeneo? Maseka wawili. Tupate kiungo.
mmoja
Na fullback mmoja au wachezaji wa haraka. Ila kama itapendeza zaidi na tumpate namba 8 ambaye mwenye asili mbili. Ana uwezo wa kukaba zaidi na ana uwezo wa kushambulia zaidi. Ushanielewa? Ukimwangalia Kante iko kitu alikuwa nacho, lakini Kante ana mwendelezo. Leo anakupa, kesho akupi. Leo anakupa, kesho akupi. Lakini katika sehemu ambazo zinaonekana wazi. Tena mimi napendekeza sana kwa Shomari Kapombe, yaani tunatakiwa tupate mchezaji wa kigeni. Yaani wa mchezaji wa kigeni sio aje kujifunza kwa Shomari Kapombe. Yaani Shomari Kapombe aje kupumzishwa na huyo mwamba. Yaani aseme mimi sasa hivi nahitaji kucheza mechi baadhi, lakini huyu ndo anahitajika acheze michezo mingi, alafu awe wa kigeni. Itapendeza zaidi.
Lakini pale yupo mtu ni kama mwalimu bado Nabi, vipi Nabi Kamara?
Nani? Nani?
Watu wanasema alivyokuja tuliambiwa ni namba 6, anacheza namba 6 na ana uwezo kucheza namba 8. Hapo ulipozungumzia kwenye kiungo wakati ambaye ana uwezo kwa
Kila kocha na chaguo lake. Hayo machaguo sasa hivi anatakiwa afanye mwenyewe Steve Barker. Nabi Steve Barker kamkuta. Steve Barker Nabi kamkuta. Sio kila mchezaji ambaye unayemkuta unaweza ukamtumia kwenye ubora wako. Hata kama akiwa bora anaweza kwako kakataa. Mimi naye tuchukulie Nabi imekataa kwa Steve Barker. Tumpe nafasi Steve Barker afanye machaguo kama alivyofanya kwa Mtuchuma tule. Si umemwona mwanamume yule?
muona na watu jana wakasema
Si umemwona Libasse? Si umemwona Aniseti? Si umemwona Lwemba? Hayo ndio machaguo ya kocha. Alafu moja kwa moja anaingia kwenye first 11. Sasa tumpe nafasi tena.
naye afanye mambo.
Wewe afanye maamuzi. Tunajua Nabi ni mchezaji mzuri, lakini sio kila mchezaji mzuri umeona anaweza kuendana na mahitaji ya kocha ambaye anayekuja. Ushansoma? Kocha anayekuja tumpe mahitaji yake.
Bwana, mara moja mimi kutokea hapo nikushukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Wana JM nafikiri wamefly nondo kabisa.
Bwana, shukrani sana. Bwana, waambie na wakubali.